Kisa kizuri hichi cha swahaba wa Mtume akitambulika kwa jina la Juwaybir. Juwaybir siku moja alikuwa amekaa sehemu, ni mwenye huzuni sana, huwa hazinun, ni mwenye huzuni mno. Bwana Mtume alipokuja akamuona, akamkuta Juwaybir ni mwenye huzuni sana, akamuuliza, ya Juwaybir, ewe Juwaybir, huoi? Ewe Juwaybir, kwa nini huoi? Juwaybir akamwambia, nitaoa vipi hali ya kuwa malia minal mal wal jamal, mimi sina mali wala sio mzuri, mimi nimedhoofika. Ni mwanamke nani? Ayuma au ayatu mraatin targhabu fiya, ni mwanamke nani atanipenda mimi? Nitaenda kwa mwanamke nani mimi kwenda kumuanza kumueleza nyumba gani nitaingia mimi nikatoe mahari nikubaliwe? Kwa hivi nilivyo maskini, sina chochote, sina lolote. Bwana Mtume Muhammad akamwambia, nenda katika nyumba fulani, katika ile nyumba kuna binti pale, nenda kampose. Juwaybir moja kwa moja akaenda kwenye ile nyumba, na hiyo nyumba inasemekana ni nyumba ya tajiri sana katika kipindi hicho. Alipofika Juwaybir akamueleza yule baba wa binti kwamba nimeagizwa na Bwana Mtume Muhammad nije kumposa binti yako. Baba yule alitoa maneno ya kejeli na dharau kwa Juwaybir. Juwaybir akawa ni mwenye huzuni. Yule baba ikafikia sehemu mpaka akamfukuza Juwaybir. Juwaybir akaondoka. Alipoondoka, lakini yule mwanamke aliyasikia yote yale mambo yaliyokuwa akiendelea pale ukumbini, alikuwa yuko chumbani. Akatoka. Alipotoka akamwambia baba yake, baba, hivi umenikatalia mimi nisiolewe na mwanaume ambaye kwamba amenichagulia Bwana Mtume mbora wa viumbe. Utakubali nije kuolewa na mwanaume nani katika hii dunia? Utakubali nije kuolewa na mwanaume nani? Basi baba alijisikia aibu, ndio hapo wakamuita Juwaybir, wakamuozesha yule binti. Lakini walipoenda katika kuishi, Juwaybir hakufanya lolote mwanzoni mwa ndoa. Juwaybir kana anajishughulisha na ibada baadhi ya masiku. Mwanamke yule akashtaki kwa baba yake kwamba mimi toka niolewe na Juwaybir sijafanya chochote na mume wangu. Kesi ikafika kwa Mtume. Bwana Mtume akamuuliza Juwaybir ya kwamba kwa nini hakuna lolote linaloendelea. Juwaybir akamwambia, nitafanya nini mimi hali ya kuwa bado nina wakati wa kukushukuru wewe na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipatia hii neema niliyokuwa nayo. Baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Vijana tuoeni. Bwana Mtume anapenda sana tuoe, na anajifaharisha kwa kijana yoyote ambaye atakuwa na mke na familia bora. Pia atakwenda kujifaharisha Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama kwa umma na watu wengi waliokuwepo katika umati wake.